Unataka Mungu akujibu maombi yako, sio kila saa lazima ufike unaanza kupiga kelele mbele za Bwana. Mungu anasema maombi yenu yamekuwa makelele mbele yenu. Kwa sababu gani? Hatujui namna ya kwenda mbele za Bwana. Ni lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, lakini ni lazima tujue namna ya kumtofautisha Mungu wetu na miungu mingine. Mungu ni Mungu aliye juu, ni Mungu aliyeinuliwa, ni Mungu asiyelinganishwa na kitu chochote. Jehoshafati alipojua hiyo siri, alianza kueleza matendo makuu ya Bwana, alianza kutafakari shuhuda za Bwana, alianza kuangalia ahadi za Bwana, akazitaja kwa kinywa chake. Alipozitaja kwa kinywa chake, Mungu akasema, "Yes my son, you are talking." Akaamua kushuka na nguvu zake, akamwambia Jehoshafati, nimerahisisha kazi yako. Nataka nikwambie nini, mtu wa Mungu? Kuna maisha tunaishi ambayo sio Mungu aliotuandikia, lakini tukijifunza kulitakasa jina la Bwana kabla ya kitu chochote kwenye maombi yetu, kuna namna Mungu atakuwa anaachilia jumbe ambazo zitavusha maisha yako na kuvusha maisha.